Salimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mkeka tiba au reflexology, tumekuwa tukielimishwa tukitegemea kutibu kichwa peke yake lazima unywe panado. Sio kweli. Kipanda uso sio lazima unywe dawa. Huo ni mfumo wa mzungu, na kuletea mfumo wa matibabu wa Japani. Kutibu ganzi sio lazima unywe kemikali. Unapokanyaga hapa mkeka tiba unatibu ganzi, ganzi za mikononi, ganzi za miguuni ambayo inaitwa peripheral neuropathy. Ganzi inasababishwa na sukari mara nyingi, sababu ndio zikawa nyingine, lakini kubwa ni sukari. Na ganzi, matokeo mkeka tiba unaanza kuonyesha siku ya kwanza matokeo. Mkeka tiba huu unasaidia watu kuwezesha watu kupambana na kisukari miili yao kupambana na stroke, miili yao kupambana na pressure, kiasi kwamba una uwezo wa kukatisha matumizi ya dawa za magonjwa ili uweze kuishi kwa kutegemea chakula au diet na mkeka tiba, kwa sababu matumizi ya dawa muda mrefu hizo za magonjwa hayo yasiyoambukiza yanaleta madhara ndani ya mwili. Ndio maana mtu ukishaanza kuona dalili za kuumwa zinapotea au unapona, ndio maana daktari anakukatisha matumizi ya hizo dawa. Tunawaletea mkeka tiba wa Japani na China ambao utakuhakikishia hizo dawa utaziacha kuzitumia mapema na kuweza kutegemea mkeka tiba au reflexology kama mazoezi na tiba kwa wakati mmoja. Sababu ni kwamba zoezi hili unapokuwa unakanyaga hapa linapitia seli zote, tishu zote, viungo vyote na mifumo yote ndani ya mwili kupitia chini ya mguu. Kwa sababu gani chini ya mguu? Wa Japani na Wachina wanatibu kupitia chini ya mguu. Mwili mzima wa binadamu umeishia chini ya mguu. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanatokea amezaliwa anatembea peku mpaka mtu anakufa na miaka 300, 200. Yes, mkeka tiba huu kupitia chini ya mguu unatibu maumivu ya kipanda uso ya kichwa. Kipanda uso ni maumivu ya kichwa yanasababishwa na magonjwa yasiyoambukiza. Pressure inaleta kipanda uso, kisukari inaleta kipanda uso, kichwa kinauma. Kwa una haja ya kukimbilia kemikali, unakanyaga tu hapo unapona. Aidha sukari yako imepanda au imepanda ghafla, ukikanyaga hapo inarudi katika hali ya kawaida haraka sana. Unaona? Mkeka tiba huu utakusaidia familia yako au mtu yoyote ambaye mwenye pressure, kisukari, cholesterol au magonjwa ambayo yanapelekea mtu kupata stroke. Ukianza kukanyaga huu mkeka kama unayo matatizo, hautakuja kupata stroke hata siku moja. Ina maana kumiliki mkeka kwanza ni wa kudumu na hauna expiration date, unakupa guarantee ya kutoka, yani Japan na China moja kutoka wa Tanzania. Mimi naitwa Dr. Chris, mimi ni shuhuda na nimesaidia watu wengi na nitazidi kuendelea kusaidia jamii yangu kwa kupitia mkeka tiba. Na mkeka tiba ni wa kudumu na hauna expiration date. Ina maana ni tiba na kinga kwa familia yako, na maana bei unauza bei ni 260,000, na tunapatikana branch ziko karibu Tanzania nzima. Yes, kwa Dar es Salaam tupo Tegeta Nyuki na tunafanya delivery au unaweza ukaja kliniki kwetu, na tunatanguliza tiba kwa sababu mkeka tiba unaanza kuonyesha matokeo kuanzia siku ya kwanza, kwa sababu hata kwenye kuumwa au ghafla vitu vinajikusanya. Ndio maana tunapokanyaga mkeka, kama tatizo lako ni dogo, basi unaweza kupona siku ya kwanza. Kama tatizo lako ni kubwa, unapata nafuu kubwa sana hapo hapo siku ya kwanza. Na ndio maana tunatanguliza tiba kwa sababu ya nguvu.